Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena asubuhi njema ya siku ya leo mardi le 3 mars 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea asubuhi ya leo ni habari mbichi kabisa. Tutawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita katika maeneo tofauti, tuambie ni kipi kinachoendelea hapo kabisa asubuhi ya leo. Na taarifa zetu tutawaambia kuhusu Marekani ambayo ilisanctionne RDF, jeshi la Rwanda. Yani Marekani kabisa iliwekea vikwazo jeshi la Rwanda pamoja na wengine watu wane kule Rwanda, mkiwemo majenero tofauti wa jeshi la Rwanda. Apres Marekani kuiwekea vikwazo RDF, kuna reaksio tofauti ambazo zilionekana. Kongo ilitangaza kabisa kuhusu vikwazo hivyo, pia na Rwanda nayo kuna maneno ambayo ilitangaza kuhusu vikwazo hivyo. Tutawaambia kabisa wote walisema nini. AFC M23 ilijigamba kuwa ndiyo ambayo ilifanya tena atake kule Kisangani na ikasema kwamba inaendelea kufanya operasio karibu kabisa na mji wa Kisangani. Tutawaambia kuhusu Presida Felix Tshisekedi ambaye alitangaza ya kwamba hakuna nguvu, hakuna kundi lenye silaha, hakuna utawala sambamba unaoweza kufuta nasaba zetu, uchifu wetu, haki zetu za kimila. Ni kwa nini alitangaza hayo? Tutakuja kuona mingi kabisa kuhusu tangazo la Felix Tshisekedi. Kama kawaida, tumewaletea habari mingi tena mbichi. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Basi tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa anazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Musisahau kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ambapo wakati wowote kabisa mtakuwa mkizifuata habari zetu tena kabisa za asubuhi, za mchana na za magharibi, na mujiunge nasi kupitia link yenye iko pale mu description pale chini ya titre. Uguse kwenye linki hiyo ujiunge, bila shaka utakuwa ukizipata habari zetu zote kwa wakati. Ndugu zangu, taarifa mbichi ambazo nimewaletea asubuhi ya leo, tutawapeleka kwanza kwenye ligne de front tuone kabisa kwenye uwanja wa vita ni kipi kinachoendelea. Siku ya jana katika eneo ya Buhimba pale mu territoire ya Walikale, waasi wa AFC M23 walifanikiwa kukamata eneo ile. Ilikuwa aye kijiji cha Buhimba ambacho kinapatikana munani mugrupema ya Waloa Yungu pale Walikale. Waasi wa AFC M23 walikikamata apres kupigana na wazalendo pamoja na jeshi la FARDC. Kulingana na vyanzo vya ndani kabisa, waasi wa AFC M23 ambao walitokea katika eneo ya Kilongo inayopatikana mweneo ya Osso Banyungu mu territoire ya Masisi walianzisha shambulio dhidi ya ngome za vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo katika eneo ile ya Buhimba, na baada ya saa kadhaa za mapigano makali vikosi vya serikali vililazimika kurudi nyuma hadi katika eneo ya Ngenge, eneo lililo magharibi mwa Buhimba, na kuwaachia waasi udhibiti wa kijiji hicho. Donc FARDC après kutimuliwa na AFC M23 katika eneo ya Buhimba walirudia nyuma wakaelekea katika eneo ya Ngenge, na kukamatwa tena kwa eneo ya Buhimba na AFC M23 kulisababisha watu wengi kuhama makazi yao wakielekea katika maeneo ya muvijiji tofauti vya ile groupement ya Waloa Yungu. Wakaaji Wa eneo ya Ngenge pamoja na Kangati walikimbia pia vijiji vyao kwa hofu ya vurugu zaidi pale kwenye FARDC walielekea apres kushindwa Buhimba, nako wakaaji walikimbia wakiogopa kuwa tena vita vitaweza endelea na kufika katika eneo hilo. Katika maeneo hayo hali ni ya wasiwasi, mais hali kabisa iko calme, hakuna mapigano, mais ni wasiwasi sana mwakaaji wa pale. Wanatuambia kuwa AFC M23 après kukamata Buhimba wanaendelea kuogopa kwamba itaatake tena FARDC katika maeneo ya Ngenge, katika Kangati ili songe mbele, na hapo sasa njo hofu kabisa inaenea katika wakaaji wanaoishi pale, na pia si hapo tu, vijiji vyote vinavyokaribia pale hali ni tete sana kutokana na jinsi mapigano ya jana waasi wa AFC M23 walionekana kusonga mbele na kurécupérer eneo ya Buhimba. Donc hali ya kiusalama pale kabisa ni ya wasiwasi sana. Kwingine mu territoire ya Masisi jana kulikuwa utulivu. Jana kabisa hakuna mapigano yenye yaliripotiwa katika Masisi, sauf eneo ya Kibati tena ya Walikale njo kwenye kuliripotiwaka mapigano jana. Hapo muda huu kabisa ni utulivu pale. Toujours eneo ya Kibati iko mu mikono ya pande mbili, wazalendo wana contrôler eneo moja ama partie moja, AFC M23 nayo ina contrôler partie ingine pale Kibati. Mu maeneo ya Fizi kule Mwenga na kwingineko na hata Uvira, vraiment hali ni ya utulivu. Kule Minembwe hakuna mapigano, donc ku ligne de front leo kabisa hii asubuhi tuko naongea, taarifa tunazo kutoka hapo, hali ni ya utulivu, hakuna mapigano. Tuendelee na habari zetu sasa. Siku ya jana, ni jana ni juzi kule Kisangani kulikuwaka tena mashambulizi ya drone ambazo zilishambuliwaka kabla ya kuanza kufanya ma bombardement pale kwa aéroport ya Bangboka Kisangani. Zile drone ni drone ngapi? Ine. Nadhani ya kwamba tuliwaambiaka kabisa jinsi kule zile drone zilishambuliwaka. Moja ilifikaka plutôt ma 15 heures je pense 14 heures, zingine tatu zikafika pale na zikashambuliwa saa 12 jioni, donc 18 heures. Après sasa shambulizi après donc attaque hizo kule, AFC M23 inajigamba kuwa ndiyo ambayo ilifanya tena attaque kule Kisangani ikitumikisha drone, na akasema kwamba wanajeshi wao kabisa wako déployés karibu na mji wa Kisangani, na wao njo wenyewe wako nafanya opération za kucibler wakiviser ile aéroport ya Bangboka. Wanasema kwamba opération ambazo wako nazifanya ni za kudétruire madrone ambayo FARDC ilikuwa ikiandaa pale kuile aéroport ya Bangboka ili kuweza kufanya maattaques katika maeneo wanayo ya miliki yenye wakaaji wengi. Na Lawrence Kanyuka akasema ya kwamba wako na devoir ya kuprotéger wakaaji ambao walishaka récupérer, donc wakaaji wenye wanaishi kule kwenye wako na droit ya kuwaprotéger. Ndiyo maana walifanyaka zile attaques kule Kisangani ili waweze kuneutraliser madrone za FARDC. Ni kwa mara ya pili ambapo AFC M23 inatangaza kuwa ni ilihusikaka na mashambulizi kule Kisangani. Kwa mara ya kwanza mnakumbuka ni drone nane zenye FARDC iliziharibishaka wakati zilikuwaka na ziko na attaquer ile aéroport toujours ya Kisangani. Leo tena ine zilishambuliwa, AFC M23 inasema kuwa ni wao. Sasa kule FARDC ni kukua hangi kwa sababu eneo ya Kisangani, mji wa Kisangani na hata ile aéroport ya Kisangani ni eneo ambayo FARDC inatumikiaka kwa maopérations mengi yanayohusiana na vita hivi vya AFC M23. Kule njo kwenye madrone kabisa zinakuwaka opéré, donc opération za drone zinatokaka kule, si drone tu bali na maavions de chasse, maSukhoi, mahélicoptères kule njo kwenye Wanaandaliaka kabisa mambo yote sasa paske AFC M23 iko naanza kufanya attaque kule, FARDC ni kukua hange ili kule kabisa wakuwe na sécurité bien na zile opération wanazozifanyaka kutoka kule ziendeke vizuri, kama sivyo munasikia déjà AFC M23 ishaanza kufanya maattaques. Kesho au kesho yake munaweza sikia eti aéroport imeharibiwa, eti mambo yameharibika kule Kisangani. Tunaendelea na habari zetu. Habari zetu tuwaambie sasa kuhusu Marekani ambayo iliipa vikwazo nani jeshi la Rwanda RDF pamoja na watu wane katika arme ya Rwanda. Wizara ya Hazina ilitangaza Jumatatu siku ya jana kuwa Marekani imewekea vikwazo jeshi la ulinzi la Rwanda RDF na raia wane wa Rwanda kama sehemu ya utawala wa Marekani unaohusiana na Congo. Ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni OFAC imeongeza kuwa jeshi la ulinzi la Rwanda pamoja na Stanislas Gashugi pamoja na Ruki Karusisi pamoja na Jenerali Mubaraka Muganga anayejulikana pia kama MK Mubaraka pamoja na anayeitwa Vincent Nyakarundi kwenye orodha yake ya watu ambao waliteuliwa maalum waliozuiliwa na SDN. Orodha hii ina maana kwamba mali za watu na taasisi iliyoteuliwa chini ya mamlaka ya Marekani zimezuiwa na kwamba raia na biashara za Marekani haziwezi kufanya miamala nao. Nadhani ya kwamba tuko naendana tano kwa tano. Wakati huo ile wizara ya hazina ilitoa leseni kuu nambari ya kwanza chini ya kanuni za vikwazo vya 31 CFR sehemu ya 547 kuhusu Congo. Leseni hii inaruhusu hadi saa 6 na dakika 1 saa za majira ya joto mashariki mnamo le 1er avril 2026, shughuli ambazo kawaida ni za ziada na muhimu kwa kukomesha kwa awamu miamala inayohusisha jeshi la ulinzi la Rwanda au chombo chochote ambacho kinashikilia moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja angalau 50%. Na leseni inabainisha kwamba malipo yoyote kwa mtu aliyezuiwa lazima yafanywe kwa akaunti iliyozuiwa kwa mujibu wa kanuni na kwamba hayahusishi miamala iliyopigwa marufuku vinginevyo, ikiwa ni pamoja na ile inayohusisha watu wengine waliowekewa vikwazo isipokuwa imeidhinishwa tofauti. Pale nadhani ya kwamba vikwazo vyenye Rwanda iliipa RDF na hao majenero wa RDF mumevisikia. Après vikwazo vile sasa Amerike kuvipana, Congo ilikaribisha sana vikwazo hivyo vikali ambavyo Etats-Unis d'Amerique iliviwekea Rwanda. Ilisema kwamba nani Congo katika taarifa yao walisema ya kwamba Congo kabisa inashukuru Marekani na inakaribisha kabisa vikwazo hivyo ambavyo iliviwekea jeshi la Rwanda. Ikasema ya kwamba Congo kabisa inaendelea kujitolea kwa ajili ya kurejea kwa amani mashariki mwa nchi ya Congo, na kama kawaida wataendelea kufanya hivyo ili amani ipatikane mashariki mwa nchi ya Congo. Après hivyo vyote kukua nani Congo kutangaza hayo vikwazo kupewa Rwanda, Rwanda nayo haikukaa kimya, bali nayo ilireagir kuhusu hayo. Kigali nayo sasa ilitangaza kwamba inaona vikwazo vya Marekani kuwa si vya haki na vinalenga upande mmoja tu katika mchakato wa amani. Tuone katika taarifa yao walisema aye. Rwanda jana nao ilikosoa vikwazo vya Marekani ambavyo inavyoona kama vya upande mmoja, ikisema kwamba vinapotosha ukweli na mzozo mashariki mwa Kongo na kulenga chama kimoja tu kwa njia isiyo ya haki katika mchakato wa amani. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya msemaji wa serikali ya Rwanda, Kigali inadai kwamba hatua zilizochukuliwa na Marekani zinapotosha ukweli wa hali ya usalama mashariki mwa Kongo.
Serikali ya Rwanda inaishutumu Kongo kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano, ikitaja mashambulizi ya mara kwa mara na yasiyo na mpangilio pamoja na mashambulizi ya ardhini ambayo yanadaiwa kugharimu maisha mengi. Kigali pia inasisitiza kwamba muungano wa serikali ya Kongo unajumuisha mamluki wa kigeni, wanamgambo wa kikabila wenye msimamo mkali wanaoungwa mkono na serikali, ikiwa ni pamoja na Wazalendo pamoja na kikosi cha demokrasia cha ukombozi wa Rwanda FDLR kinachoelezewa kama wanamgambo wa mauaji ya kimbali wanaopigana pamoja na vikosi vya jeshi la Kongo FARDC. Kulingana na taarifa hiyo, Kongo imejitolea ndani ya mfumo wa makubaliano ya Washington kumaliza kwa njia isiyoweza kurekebishwa na kuthibitishwa usaidizi wa serikali kwa FDLR na wanamgambo wanaohusiana bila kuchukua hatua zozote katika swala hili. Rwanda ilisema kwamba nayo upande wake imejitolea kikamilifu kwa kutengwa kwa vikosi vyake sambamba na utekelezaji wa majukumu yake na Kongo. Na pia Kigali nayo ilikaribisha kuanza tena kwa mchakato wa utekelezaji wa mikataba ya Washington, hasa kupitia kamati ya pamoja ya uangalizi, na inatoa wito wa mtazamo uliosawazishwa kutoka kwa washirika wote. Na hatimaye serikali ya Rwanda ikathibitisha kwamba itaendelea kujitolea kwa vipengele vyote vya mikataba ya Washington, ikiwa ni pamoja na mfumo wa ujumuishaji wa uchumi wa kikanda. Hapo nadhani ya kwamba reaction kabisa ya Kigali nayo mumeisikia. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe kitu. Vikwazo hivi vilikuja wakati kunaisha tu siku tatu hivi, ni tatu kama nne, na presida wa Rwanda Paul Kagame amemwongelesha mtu ambaye ni kiongozi kule Marekani na akamwambia kwamba kabisa afanye linalowezekana vikwazo visipewe jeshi lake pamoja na Rwanda, na pia vikwazo vilikuwa vimeandaliwa kwa yeye. Hapo yule kiongozi akaongelesha nani gouvernement ya Marekani na taarifa zikatiwa nje ya kwamba vikwazo vimesimamishwa. Me leo kabisa havikuwezekana, vikwazo vilisha tiwa nje, vilisha wekewa RDF jeshi la Rwanda, na pale inaonyesha ya kwamba leo hii kabisa makubaliano yoyote yako sérieux. Mnakumbuka Etats-Unis d'Amerique wakati walisinyaki makubaliano mapya ya amani kule nani Washington, na vita vikaendelea kule Uvira, ilisemeka kwamba wowote ambao watahusika na kukiuka makubaliano watawekewa vikwazo vya hali ya juu, na Marekani ikaishutumu Rwanda kwa kukiuka hayo, jinsi walifikaka Uvira na ni siku chache wamesinye hayo, wakaomba kurudia nyuma, wakarudia nyuma, na leo vikwazo wamevipata kutokana na hayo. Leo kabisa diplomasi ndicho kitu ambacho kiko natumika katika vita hivi. Diplomasi njo kitu kenye kiko natumika sana katika vita hivi, na Rwanda waishaanza ikamatia vikwazo jeshi la Rwanda kabisa. Mulisikia vikwazo ambavyo Marekani iliwekea. Tunaendelea na habari zetu. Presida Felix Tshisekedi kwa maneno yake alisema ya kwamba hakuna nguvu, hakuna kundi lenye silaha, hakuna utawala sambamba unaoweza kufuta nasaba zetu, uchifu wetu, haki zetu za kimila nchini Kongo. Wakati AFC M23 inaendelea kuyakamata maeneo makubwa katika Nord Kivu na Sud Kivu, hali ya kiusalama ikiendelea kuzorota kule, Rais Felix Tshisekedi alilaani kile anachokiita mpango mbaya unaolenga kuwabadilisha machifu wa kitamaduni halali na watu waliolazimishwa wasiojua mila za wenyeji. Kulingana naye, ujanja huu unaohusishwa na uasi unaoungwa mkono na Rwanda unalenga kuimarisha sera ya uvamizi na uporaji katika sehemu hiyo ya nchi ya Kongo. Felix Tshisekedi alitoa kauli mbiu hii wakati wa ufunguzi wa jukwaa la kitaifa la masuala ya kimila. Katika hotuba yake alisema kwamba Tunafanya mkutano huu katika muktadha mbaya wa usalama ambao hakuna mtu anayeweza kupuuza. Nchi yetu ni mwathirika wa uchokozi usio wa haki unaofanywa na nchi jirani kupitia harakati za kigaidi za M23, AFC na vikundi vingine vyenye silaha vilivyo na hatia ya uvamizi haramu, kuhama kwa watu wengi kwa wingi na vurugu zisizokubalika. Miongoni mwa mbinu zinazotumiwa na vikosi hivi hasi ni mpango mbaya sana, jaribio la kuwabadilisha machifu halali wa kitamaduni na watu waliolazimishwa wageni kwa mila za wenyeji ili kuanzisha vyema mantiki ya uvamizi na uwindaji. Kama nilivyopata fursa ya kusema katika hafla zingine, narudia tena leo kwa dhati: hakuna nguvu, hakuna kikundi chenye silaha, hakuna utawala sambamba unaoweza kufuta nasaba zetu, uchifu wetu, haki zetu za kimila. Hayo kabisa aliyatangaza ikiwa ni kuonya kwake Felix Tshisekedi. Ilikuwa ni katika hotuba yake kwa wajumbe wa serikali, magavana wa majimbo, machifu wa kitamaduni na watu wengine mashuhuri. President Felix Tshisekedi, hii vita kabisa yeye anaendelea kuonesha kwamba ana matumaini, anajua ya kwamba vita hivi atavishinda kupitia njia zozote. President Felix Tshisekedi yeye njia zote anapiganaka kufro vifaa kabisa nani kutafuta nguvu kote, ni mambo ya diplomasi. Leo vikwazo hivyo vinawekewa Rwanda na jeshi la Rwanda kwa sababu ni diplomasi ya hali ya juu kwenye President Felix Tshisekedi alikuwa akienda Marekani na kwingineko. Ile yote ni vita yenye President Felix Tshisekedi anaipigana. Lengo yeye anapenda ashinde vita hivi na ginzi kabisa hali iko mnasikia, Rwanda iko na anza kuingia pabaya kutokana na jinsi Marekani ishaanza ipa vikwazo. Tukiendelea na habari zetu, taarifa zetu, tuwapeleke katika maeneo yanayokaliwa na AFC M23 kwenye makanisa yalisimamishwa. Nani uamuzi wa harakati wa AFC M23 wa kufunga makanisa ya jumuiya ya Wapentekoste jiji la makimbilio linaloongozwa na Nabii Mulindwa Zile wiki moja iliyopita ilisababisha kutoelewana na ghadhabu miongoni mwa waumini katika maeneo yaliyokaliwa. Kulingana na maelezo kadhaa, hatua hii inahusishwa na mafundisho ya kanisa, hasa tafsiri yake ya Warumi sura ya 13 ambayo inawataka waumini kuombea taasisi zilizoanzishwa kisheria. Waumini wengi wanaamini mwelekeo huu wa kiroho ni swala la wajibu wa kiraia na hupaswi kuwekewa vikwazo. Baadhi ya waangalizi pia wanahoji hatari za matamshi ya nabii huyo hadharani kwenye mitandao ya kijamii ambayo washirika wake wanayoelezea kama mahubiri ya kizalendo. Je, jumbe hizi zingeweza kuwakasirisha mamlaka katika maeneo haya? Swali hili linachochea mjadala miongoni mwa maoni ya wenyeji, kwani kanisa hilo linadai wafuasi karibu 500,000 katika maeneo yaliyoathiriwa. Kwa waumini wengi, kufunga kwa maeneo ya ibada kunahatarisha kuunda pengo la kiroho na kijamii ambalo litakuwa ngumu kujaza. Zaidi ya upande wa kidini, hali hii inazua swali la usaidizi wa kimaadili na kijamii kwa waumini walionyimwa maeneo yao ya kukusanyika. Waumini wa kanisa hilo wanatoa wito wa uvumilivu na uhuru wa kuabudu, wakiamini kwamba imani haipaswi kutumiwa vibaya katika muktadha wa usalama ambao tayari ni dhaifu. Wanatumaini suluhisho la amani ili kuepuka kuongezeka kwa mkusanyiko, kwa msukosuko wowote na kuhifadhi mshikamano wa kijamii katika maeneo yaliyoathiriwa. Ndugu zangu, Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea asubuhi ya leo kama kawaida. Na washukuru sana, merci beaucoup, asante donc kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu. Tupatane katika taarifa zifuatazo donc ndani ya habari zetu za mchana wa leo, tukidondosha kabisa taarifa tukiwapa mbichi mbichi donido. Merci beaucoup. Asubuhi njema na siku njema kabisa, tutapatana mchana wa leo. Asante.